E bwana, kumbuka hii ni sehemu ya pili ya movie yetu bomba sana ya kuitwa Let's Fake It Till You Fall in Love, na upo nami DJ wako Mpare Mpalestina. Twende sawa. Ella alijiandaa rasmi kwenda kazini kwa siku yake ya kwanza. Ikawa huyu shoga yake anamsifia sana, kumwambia amependeza na kumpa sifa zingine kidekide kwa kusema, "Ella, do you know that you are one among of the best chef here in Lagos?" Ella akawa tu anacheka unaambiwa, huku akimsihi shoga yake asiache kumwombea, maana hizi kazi za upishi hazinaga mwenyewe. Unaweza kushangaa ukaunguza msosi ndani ya siku yako ya kwanza tu ya majaribio. Twende sawa. Basi bibie Ella alifika nyumbani kwa Raymond bwana, ambaye huyu ndo bosi wake mpya aliyempata, bosi aliyemwajiri Ella kwa jukumu moja tu la kumpikia. Maana Raymond hana mchumba kwa sasa, toka ameachana na Mirabel ameamua kuishi kama single boy. Basi bwana, Ella alipewa mwongozo wa kazi na kufahamishwa rasmi muda wa kuingia na kutoka, kisha akaruhusiwa aelekee jikoni ili akaandae msosi wa kwanza bwana. E bwana we, Ella alipoingia jikoni alibaki tu ameduaa, maana jiko lilikuwa lina kila kitu unaambiwa. Yaani huyu mchizi Raymond ni amejipata kimaisha, sio mchezo. Sijui hata Mirabel alikimbia hii nyumba kwa ajili gani. Ella aliandaa msosi ukawa tayari bwana, kisha akarudi sebleni na kuanza kuzitazama picha ukutani, picha za bibie Mirabel. Da, Ella akaona wivu sana, na aliporudi home kwa shoga yake usiku, wakawa wanapiga sana story. Ella akamwambia shoga yake kwamba huyu bosi wake mpya ana bonge la mwanamke, mwanamke mzuri kupita kiasi, maana ameziona picha zake ukutani hadi akajidharau. Ella, usiniambie, sijui huyu mwanamke atakuwa anaringa kiasi gani, maana sisi wengine wapenzi wetu hata hawana picha zetu kwenye simu zao. Jamani, walichamba sana umbea unaambiwa, maana kwa wanawake hii huwa ni kama suna. Huku upande wa pili mchizi wetu Raymond alizidi sana kudata kimapenzi, maana aliamua kuchapisha picha zingine mpya za Mirabel na kuziweka kwenye frame kubwa sana, kisha akazibandika kote sebleni na chumbani kwake, hii ikidhihirisha kwamba anampenda sana Mirabel wake. Yaani sijui huyu Mirabel alimpa nini mchizi wetu, ila Mirabel mwenyewe wala hajali hilo. Yeye yupo zake na bilionea Alhadi wanakula bata ndani ya hoteli ya nyota 5 bwana. Bilionea akawa anacheka kwa kwenda mbele, maana binti kampa kitu adimu sana. Alafu Alhadi, mbona bado haujanipa zawadi yangu ya gari ulioniahidi? Ujue mwenzio nishachoka kutembea kwa miguu hivyo. Afadhali umenikumbusha. Kesho uje ofisini ili twende showroom ukachague gari ulipendalo. Bibi Mirabel alifurahika sana kusikia hivyo, akawa anacheka tu na kumtomasa tomasa Alhadi kwa mahaba kama yote. Basi bwana, siku ya pili ilipofika, bibie Ella alitimba jobu kwake kama kawaida, akaandaa msosi mzuri na kuutenga mezani ili boss aje ale. Ella akapanda juu gorofani na kumwita Raymond, ila Raymond akaitikia tu na kusema eti atakuja. Hauwezi amini, muda wote jamaa akajifungia ndani anatizama picha ya Mirabel. Aisee, sijui huyu mwanamke alimpa nini bwana. Jioni ilipofika, Ella aliporudi nyumbani aliamua kumsimulia mpenzi wake kila kitu, kwamba bosi wake mpya hali chakula kabisa anachompikia, jambo linalomuumiza Ella kichwa kupita maelezo. Samu akamshauri Ella kwamba ajaribu kumuuliza bosi wake kwamba shida nini, usikute kuna jambo linamkera juu ya aina ya upishi wake. Asante sana mume wangu, kesho nitafanya hivyo, tamuuliza nijue shida nini. Nakupenda sana Sam, Ella alijibu, kisha akaenda zake kwa shoga yake. Na alipofika kwa shoga yake, naye akampa ushauri huo huo kama wa Sam. Ikabidi kesho yake Ella amfuate Raymond hadi chumbani kwake, akamuuliza mchizi kwamba mbona huwa hali kabisa chakula anachompikia au kuna tatizo gani? Mchizi akajibu na kukiri kwamba Ella ni mpishi mzuri sana tu, maana ameshawahi kuuonja msosi wake. Ella aliposikia hivyo akafurahika sana, unaambiwa. Akainuka juu kwa wenge na kutaka kuondoka, ila mchizi akamwambia kwamba asiondoke, kisha akamgeuzia picha ya Mirabel huku akisema, Ella, huyu ndo mwanamke aliyochukua furaha yangu, ndo mwanamke ananifanya nakosa hata appetite ya kula, maana licha ya kumpenda kiasi hiki, hauwezi kuamini ameamua kunikimbia bila sababu yoyote, na tena nimeshawahi kumfumania mara tatu akiwa ananichiti na wanaume wengine, ila bado hanithamini. Ikabidi kwanza Ella ashtuke, alafu akasema, boss, hebu ngoja, umemfumania mara tatu alafu bado unakiri kwamba unampenda? Si atakuwa huyo? I say, mimi hiyo siwezi. Mpenzi wangu nikimfumania mara moja tu ndo imeisha hiyo, na move on na mishe zangu. Da. Raymond akabaki tu akiwa amedua, maana aliona kwamba binti huyo amemzidi mbali sana kiujasiri. Na kesho yake ilipofika, Ella aliandaa msosi kama kawaida, ila siku hii mchizi akala bwana. Ella akafurahi sana unaambiwa.
Ila wakati Ella alipoinuka ili atake kuondoka, Raymond akamuita na kumwambia, "Ella, nimeamua kuachana na Mirabeli na nina mpango mpya wa kutafuta pretending girlfriend ili anirudishe katika hali yangu ya kawaida." Wow, that's a good idea. Itakusaidia kisaikolojia pia, Ella alijibu. Asante sana, na kiukweli nimekuchagua wewe Ella, nataka uwe mchumba wangu wa bandia, my pretending girlfriend. Ishia hapo hapo boss. It can't work for us. I am unavailable for you. Nina mpenzi wangu ujue, na soon atakwenda kunioa. Bibie Ella alikataa, ikabidi Raymond aelewe, akakiri kwamba atatafuta plani nyingine ya ziada. Ila hauwezi kuamini, Ella alipofika kwake na kumsimulia Sam kila kitu, Sam alishangaa sana na kumtukana Ella na kumwambia kwamba amefanya makosa makubwa mno, angepaswa amkubalie Raymond ili wapige hela, maana ishu kama hiyo hulipwa fedha nyingi sana hapa Lagos. Ella akaogopa kichizi, ila kwa kuwa anamheshimu Sam ikabidi tu amkubalie. Na alipoenda kuomba ushauri kwa shoga yake, akaishia tu kupewa makavu na kuambia kwamba huyo Sam hampendi hata kidogo, maana mwanaume mwenye true love hawezi kumweka mkewe bondi hata siku moja. Ila Ella akawa anajaribu kumtetea sana Sam wake, maana huyo ndo mchizi alomtoa usichana wake unaambiwa. Bas, kesho ilipofika, Ella alienda mjengoni kwa Raymond akamfuata na kumwambia kwamba amekubali kuwa pretending girlfriend wake, maana mumewe amemruhusu kufanya hivyo. Raymond akafurahi sana unaambiwa, na drama zikaanza kama zote. Twende sawa.